Dalili ninazokwenda kuonyesha leo hii ni dalili muhimu sana za kubainisha mimba changa au mimba ya siku 5. Na katika kipindi cha leo tunakwenda kuangalia dalili za mimba ya siku 5. Kwa kwanza tuangalie toka yai linaporutubishwa mpaka siku 5 inakuwa ni hatua gani zilizopitia na inaonyesha dalili gani. Hakikisha umetazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwani mwishoni mwa video hii ninakwenda kuonyesha jinsi gani ya kuzitambua vizuri dalili hizi na kuweza kuzibainisha na kuweza kutofautisha na dalili za hedhi. Kwa kwanza kabisa, mimba huwa inatungwa baada ya yai kuwa limerutubishwa na mbegu za kiume katika mirija ya falopio. Kipindi hiki ambapo yai limerutubishwa, huwa yai linaanza kuteremka kidogo kidogo kuelekea katika mfuko wa uzazi. Kufikia siku ya 4 hadi 5, 6, huwa yai linaanza kuwa limefika katika mfuko wa uzazi. Baada ya kufika katika mfuko wa uzazi, huwa linaanza kujipandikiza katika ukuta wa mfuko wa uzazi. Sasa katika siku 5, yani katika siku 5 huwa hakuna dalili nyingi za mimba zinazoonekana, na watu wengi huwa hawawezi kuona dalili yoyote katika kipindi hiki cha mimba ya wiki ya siku 5. Lakini huwa kuna baadhi ya wanawake wanaona dalili za mimba katika kipindi hiki cha mimba ya siku 5. Na dalili hizo zinazoonekana katika kipindi hiki cha mimba ya siku 5 ni kama zifuatazo. Dalili namba 1 ni kuvuja na damu ndogo ambayo kwa Kiingereza inaitwa implantation bleed. Implantation bleed hii ni damu inayovuja kidogo kutoka kupitia sehemu za uke. Damu hizi huwa ni vitone vitone vidogo sana. Na damu hizi watu wengi huhisi wameingia hedhi. Rahasha, damu hii huwa inatokea kipindi yai limerutubishwa linateremka katika mfuko wa uzazi. Linapofika katika mfuko wa uzazi huwa linaanza kujipandikiza katika ukuta ili kuweka mahusiano kati ya mama na kile kitoto kinachokwenda kutengenezwa. Kipindi kile yai linakwenda kujibandika katika ukuta wa mama, huwa linachubua ile eneo na kusababisha damu kidogo kuvuja. Hali ile husababisha mama kuona damu kidogo zinavuja kutoka sehemu za uke na anahisi ni nini? Ni bleed. Lakini hiyo ni implantation bleed. Hiyo huwa ni dalili mojawapo. Uonapo dalili hiyo huwa ni dalili yamkini una mimba. Dalili namba 2 ambayo huwa inaonekana katika mimba ya siku 5 ni maumivu ya chini ya kitovu. Kwa sababu ndani ya siku 5 yai linapokuwa limeteremka linafika katika mfuko wa uzazi, huwa ule mfuko wa uzazi unaanza kujikunja, kuanza kuandaa mazingira ya lile yai kwenda kujishikiza. Katika kujikunja kule huwa linasababisha mama anaanza kusikia maumivu ya chini ya kitovu. Na hizo ni dalili mbili muhimu ambazo huwa zinaweza kubainika katika mimba ya siku 5. Na kama ni mgeni katika channel yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, pia uguse kengele itakayotokea. Na hii ni video yetu inayoelezea jinsi ya kupima mimba kwa kutumia pombe. Hakikisha umegusa video hii kuendelea kujifunza zaidi. Asante, karibu tena.